Daines Gamson Munuo, nimeokoka na mpenda Yesu.
Amina.
Ninamshukuru Mungu kwa matendo makuu aliyotenda juu ya maisha yangu. Ninamshukuru Mungu amenivusha hapa nilipo, sio kwa uwezo wangu wala kwa nguvu zangu, ni kwa Mungu. Mungu amenitetea, amenivusha, amenipa zawadi. Namshukuru Mungu, haikuwa rahisi, lakini Mungu amenitetea, amenipigania. Na sifa na utukufu ni kwa Yesu.
Amina. Amina.
Amina.
Amina washauri.
Amenipa mtoto wa kiume.
Amina. Makofi. Baba, makofi, makofi ya baba mazuri.
Usikate tamaa, hata kama unapopitia Mungu atakuvusha.
Amen, amen. Nataka kukumbuka huyu ni mtumishi mwenzetu tuko naye hapa, na ndio alikuwa mwanzoni, lakini leo ameamua kuja kumwaibisha shetani. Ni kweli alipita mapito, lakini Mungu amemshindia. Amina. Basi wa baba tupigie makofi, maana atuletea baba mwenzetu ndani ya kanisa na jumba la baba. Amina. Mtoto mtoto yuko wapi?
Baba Jesus.
Baba
Eva, kaa kwenye nafasi yako.
Baba.
Baba Baba takutukuza Baba. Baba Baba tumepata mtoto wa kiume. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Siku zote tukipata zawadi ya mtoto, mtoto anawekwa wakfu. Pigia Yesu makofi. Haleluya. Mungu ametupa zawadi ya mtoto. Huyu ni mtumishi Ines, kila mmoja anamfahamu, lakini Mungu amempa zawadi ya mtoto. Leo huyu mtoto anawekwa wakfu. Neno la Mungu linasema, acheni watoto wadogo waje kwangu, kwa maana ufalme wa Mungu ni wao. Na siku zote watoto wadogo hatuwabatizi. Nisikilize vizuri, watoto wadogo hatufanyi nini? Hatuwabatizi. Watoto wadogo tunawaweka wakfu. Kwa nini tunawaweka wakfu? Tunawaweka wakfu ili wawe kwenye ulinzi wa kimungu. Amen. Maana yake hiyo ni upande wa Mungu. Mtoto anakuwa na ulinzi wa kimungu. Akishakuwa yeye ndiye atachagua ataenda kubatizwa kwenye ubatizo wa maji mengi, ubatizo wa Yesu Kristo. Wangapi wanasema amina? Haleluya. Na usikae na mtoto kabla hajawekwa wakfu, kwa sababu shetani ni mjanja. Ukimwacha hapo, shetani anamuwahi. Ndio maana siku 8 mtoto anawekwa wakfu, halafu unaenda kula zako uzazi. Kuna mtu ananielewa? Sasa unaposubiri subiri, shetani naye anapanda magugu. Haleluya. Hata tumweke wakfu mtoto huyu. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru, tunakuinua, tunakutukuza. Asante kwa ajili ya mwaka huu 2024. Baba, tazama umetupa zawadi ya mtoto, tena mtoto wa kiume. Baba, ulisema acheni watoto wadogo waje kwangu, kwa maana ufalme wa Mungu ni wao. Baba, tazama na sisi mtoto huyu siku ya leo tunamweka wakfu. Baba, angalia mtoto huyu. Neno lako linasema acheni watoto wadogo waje kwangu, kwa maana watoto wadogo wamepata nafasi kubwa kwenye ufalme wa Mungu. Baba, haya ni mafuta ya anointing. Haya ni mafuta. Baba, tazama neno lako linasema ya kwamba Isaya 10:27, nira zote Mashekerebosaya. Tena huyu mtoto amekuja na baraka. Tazama, tunasikia ishara za mvua. Baba, tazama mtoto huyu, ninamweka wakfu leo, adui asiweze kumgusa katika jina la Yesu aliye hai. Anaitwa nani? Joshua. Baba,